Mwanadamu anawasilisha maombi yake wapi? Kwa Mungu. Wasilisha. Haya, Mungu, pokea maombi ya mtumishi wako. Hafikii. Wapi makofi mazuri kwa jina la Yesu. God bless you. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie hapa ndipo mahali unafeli. Tukikuita asubuhi kwa ibada, hatukuiti ili tukuone uso, tunakuita ili utengeneze daraja yako. Tukikuita kwa mkesha, sio kwa sababu tunataka uache blanketi tu, tunataka utengeneze daraja yako. Sasa the more daraja inaimarika, the more baraka zinatiririka katika maisha yako. Kuna daraja ambayo trela haiwezi kapitia, inapitia tu baiskeli peke yake, na kuna daraja ambayo baiskeli haiwezi kapita, inapita watu wa miguu peke yao, kwa sababu uimara wa daraja hili haiwezi beba baiskeli, uimara wa daraja hili haiwezi beba pikipiki. Lakini kuna daraja zingine, iwe trela inaweza pita, iwe gari linaweza pita, iwe pikipiki inaweza pita, iwe watu wa miguu wanaweza pita, kwa sababu daraja hiyo imetengenezewa uimara, inaweza beba kila kitu katika jina la Yesu. Ninakuombea neema ya Bwana ikusaidie kutengeneza daraja ya mawasiliano yako na Bwana katika jina la Yesu. Kuna wengine uponyaji wako unagharimu neema kubwa. Sasa Bwana anataka utengeneze uimara wa daraja yako ili hiyo uponyaji iweze kuwasili katika jina la Yesu. Ninakutangazia leo, hiyo uimara itengenezwe kwako kwa jina la Yesu, itengenezwe kwako kwa jina la Yesu. Nani aseme amina? Watakatifu, tusikuje kanisani kuangaliana eti mama Osi alikuwa amevaaje, eti tunaangalia eti ni kama ameshika mimba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine unaangalia eti Soba alikuwa amevaaje, eti umeangalia ile saa inamulika, akifanya hivi jua ikapiga. Sikia nikwambie, hiyo haikusaidii kutengeneza uimara wa daraja yako. Umwami Yesu afume. Mwingine tu amekaa aangalie tu eti Francis umeona alikuwa amevaa t-shirt gani. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie hiyo haiwezi tengeneza uimara wa daraja yako. Toka katika haya mambo, tengeneza uimara wa daraja yako. Ange niwaambie watumishi wa Mungu, sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Hiyo bado, hiyo bado. Pigia Yesu makofi mazuri hata kama hujaelewa sana. Pigia Yesu makofi mazuri hata kama hujaelewa sana. Kuna uimara wa daraja inatengenezwa katika jina la Yesu. Sasa niangalie nikwambie jambo hili. Kuna wengine ambayo baraka Mungu anataka akupe Francis, kwa wale ambao umezaliwa nao, hakuna yeyote amewahi ionja, hakuna yeyote amewahi igusa, hakuna yeyote amewahi isikia. Sasa kulingana na ile, unajua daraja ni ushirika wako na Mungu. Sasa anapoangalia ushirika wako na Mungu umekatika katika katika, ambayo hii tairi ya gari ikiingia kwa hii mkatiko inaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii baraka inakwamiliwa kwa mikono ya Bwana, akungoje kwanza utengeneze uimara wa daraja yako. Sasa demo unatengeneza uimara wa daraja yako, demo baraka za viwango vingine zinateremuka kwako. Ukiona miaka nenda miaka rudi, baraka ya maisha yako ni ile ile. Elewa ya kwamba daraja yako hujaifanyia kitu. Sababu kuna mtu pesa nyingi unabarikiwa na mtu ni 200. Yaani kuanzia 2020 mpaka leo 2025, mtu akikubariki sana ni 200. Inamaanisha kuanzia 2020 mpaka 2025 daraja yako haitatengenezwa kwa kiwango unaweza barikiwa 500, haitatengenezwa kwa kiwango unaweza pata 1,000, haitatengenezwa kwa kiwango unaweza pata 5,000. But leo by the grace of God akupe uimara wa kutengeneza daraja yako katika jina la Yesu. Baraka kubwa kubwa ziachiliwe kwako, miujiza mikubwa mikubwa itendeke kwako, mambo ambaye watu wameyaona kwa TV yanaweza tokea kwako Katika jina la Yesu. Ile uponyaji ambao umeshuhudia kwa wengine, unaweza ishuhudia kwako katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Ah, ninatangaza baraka za Bwana, ninatangaza muujiza ya Bwana, ninatangaza kibali cha Bwana. Yale mambo umeyatafuta kwa muda mrefu yatokee leo katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Yatokee leo katika jina la Yesu. Yatokee leo katika jina la Yesu. Sasa tokamo hii vitu, watu wengine mngekuwa mmebarikiwa kitambo, lakini wakati Mungu anakuja kukuangalia umedisappear, unasema okay, tuonane next week. Na ukikuja unapata Mungu naye hajakuwa tayari. So mnahepana tu, mnahepana tu. Sikia nikwambie, kuna wakati ambao nilitafutishwa pesa 1,000, ilinitafuta siku mzima ikanikosa. Ilinikosaje? Mwenye nataka nitumie 1,000, kunaomba nataka nipokee, na simu tangu asubuhi imezima. Sasa anapiga anipata, ile 1,000 bado iko tu kwa simu, yaani inatembea kwa simu yake ili hali ni yangu, na mimi pande hii huenda ninaumia, nikimwambia Mungu si unitendee kama muujiza hata kama 500, unapata 1,000 imeningoja, but daraja haiko. Sasa wakati nilifungua simu tu nikapata missed call zaidi ya tano, kumupigia akasema, "Pastor, praise God." Nikamwambia amen. Akasema, "Mungu atukuzwe, tangu asubuhi nimekutafuta." Akaniambia, "Pastor, niko na sadaka nataka nikutumie na usimame na mtoto wangu." Nikamwambia ubarikiwe. Mama ya kusimama na mtoto sikuisikia sana, sababu hata kama hangesema ningemuombea. Bwana Yesu asifiwe. So ile 1,000 ikaingia wapi? Kwa simu, lakini imenitafuta siku nzima. Na kuna wengine ambao baraka za Mungu zinawatafuta siku nzima, wengine zinawatafuta mwezi mzima, wengine zinakutafuta mwaka mzima, lakini haupatikani. Hebu angalia, tumekuwa hapa ile Jumapili tumekuwa na mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii madhabahu palidansi watoto wangapi? Sita. Na tunakuwa na watoto wengi tu, na ile siku ndio walipewa 500, wakasema kila mtu akunywe soda ile siku. Unajua, mtoto mwingine ambaye alikuja Jumapili hiyo nyingine akaona wanagawa soda, I think hata wewe mzazi unaweza kuwa umekwazika, eti mbona walipea wengine, wangu hakunipa, hawakumpea, wako hakutengeneza daraja. Salimia jirani yako, mwambie tengeneza daraja. Genesis chapter 8 verse 20 to 21. Sasa nataka tuingie kwa mada yenyewe. Hii ilikuwa utangulizi, but nataka nikupe sasa the real picture ya kile ambacho nilikuwa naongea. Genesis 8 20 to 21. Neno la Mungu linasema hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Sema madhabahu. Nuhu akafanyaje? Akamjengea Bwana madhabahu. Acha nimalizie hii verse. Ningepata microphone mtu anisomee, nasikia kuna vitu lazima zilipuke. Usisome kwa sauti tu, wenye wako online hawatasikia. Unless lao tuhamishe. Umepewa. Imezima. Ehe, Yesu ni Bwana. Haina beti. Basi. Aha, neno la Mungu linasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Sasa uniangalie, si nimekusomea? Sema haleluya. Pande hii tuseme amina. Pande hii tuseme amen. Nimeona watu watatu hapa, tuseme haleluya. Aha, pande hii tuseme amina. Kwa moja tuseme amen. Sasa angalia, huyu Nuhu ambao wanaongea ni Nuhu yule ambaye alikuwa ndani ya safina, na ile safina ikawa maji juu ya nchi, ambayo yale maji, ile gharika iliwaua wanyama, ikawaua watu, na nyumba zote zikaenda. I think na biashara zilikuwa katika mji huo ziliangamia that day, kwa sababu watu tu waliokolewa ni wale ambao walikubali kukaa ndani ya safina ya Nuhu. Lakini ndani ya safina palikuwa wanadamu na wanyama, kwa kila kaindi ya mnyama alikuwa wapi? Ndani ya safina. Inamaanisha ndani yake nyoka alikuwa, tembo alikuwa, simba, lakini si simba wa kabila wa Yuda. Simba alikuwa, kila kitu kilikuwa ndani.
Ya safina. Sasa neno la Mungu linasema baada ya kutembea katika maji, ile safina ikatua, sababu maji ilishuka ama ikaisha juu ya ardhi, na safina ikatua kwa ardhi. Angalia sasa, huyu Nuhu wakati tu safina ilitua, akafungua mlango, akaona nje. Kitu cha kwanza alifikiria ni kujenga nini? Madhabahu. Ingekuwa wewe ungesema hey, nipee kwanza mwili pole. Bwana Yesu asifiwe. Niupee mwili pole, ama nifanye sherehe mimi na wasichana wangu na vijana wako, tufanye nini? Sherehe, tumshukuru Bwana ambaye ametusaidia. So mungechinja ng'ombe na mukule, mkifanya nini? Sherehe. Lakini Nuhu hakufanya sherehe, alifanya nini? Alijenga madhabahu. Why anajenga madhabahu? Anajenga daraja, akimwambia Mungu ya kwamba acha mahusiano yangu yaendelee kuwa kamili, ili mambo umenilinda ndani ya safina, sijui kile ambacho kitanipata kesho, lakini sasa kwa hivyo ninajenga madhabahu haya ili wewe upate nafasi ya kuja unene nami, uniongoze, unielekeze, unipiganie pia vita katika maisha yangu. Na watu huwa hatujengi madhabahu. Kitu ambacho tunafanya sherehe. Unapiga kasherehe na marafiki, unakula 50,000 na bado unasema glory be to God. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako ya kwamba badilisha system, jenga madhabahu. Sawa, madhabahu ni daraja. Huyu mtu Nuhu alikuwa hajui kitakachomtokea baadaye, lakini kwa sababu alitengeneza madhabahu, akatengeneza ile daraja. Ona kitu Mungu anasema. Mwambie jirani yako ya kwamba ukijenga madhabahu Mungu ataongea. So ukiona Mungu haongei, daraja haiko. Ukiona Mungu haongei, daraja haiko. Sema haleluya. Verse 21 anasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni. Unaona? Baada ya Bwana kusikia harufu ya kumridhisha, kumbe zile sadaka walitoa, walichinja na wakachoma, na Mungu akapata nini? Harufu. Mama Samaki sema amen. Mungu akapata nini? Harufu. Sasa angalia, masi wakati tunaleta mfuko ya simiti hapa inatoanga harufu mbele za Bwana. Wakati unatoa sadaka hapa Francis, inatoanga harufu mbele za Bwana. Wakati unanunua hii microphone inatoanga harufu mbele za Bwana. Hivyo ndivyo sisi leo tunajenga nini? Madhabahu. Hatuwezi chukua ng'ombe tukatekate hapa, watu watatuita waabudu sanamu kama wao. Sisi tunajenga madhabahu kwa njia hiyo. Wakati umeleta hizo viketi mbili ukaweka hapo, zinatoa harufu kwa Mungu. Mungu anasikianga harufu ya hizo viketi. Sasa ona, baada ya Mungu kusikia harufu, na Mungu anaongea ndani ya moyo wake. Hakumwambia Nuhu, Mungu tu kuna kitu alikiamua ndani ya moyo wake. Ninaomba Mungu aamue kitu kwa ajili yako. Nasema mbingu ziamue kitu kwa ajili ya watoto wako. Mbingu ziamue kitu kwa ajili ya ndoa yako. Mbingu ziamue kitu kwa ajili ya miradi yako katika jina la Yesu. Kuna sadaka tunatoa na kuna harufu inaendanga mbele za Bwana, na ile harufu ikimpendeza anaongeanga Mungu kwa moyo wake. Hakuna mtu amewahi kukubariki na ukajiongelesha ndani ya moyo. Mimi nanitokea mara kadhaa pale namwambia Mungu, ungenipisha tu kwa hiyo kiketi ya uungu, mimi nikalie huyu mtu nikampandisha cheo tu saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wakati nafika naangalia, ungenipisha tu kwa hiyo kiketi hata sekunde moja tu, nifanye tu hivi, ile tu kufanya kabla sijafika chini, nasema Francis ainuliwe, nasema huyu apewe ndoa, nasema tu huyu apate kazi, sababu nasikia moyo wangu umeridhika. Na Mungu kuna wakati anaridhishwa na sadaka zako wakati umejenga madhabahu, na kutoka ndani ya moyo wake kuna jambo analiongea. Nani anaweza soma? Soma kwa sauti.
Mwanzo 8
Anzia 21 ndio tumefika.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Aha.
Bwana akasema moyoni,
Bwana akasema moyoni, akasema nini?
sitailaani nchi tena
Sitailaani nchi tena.
baada ya hayo.
Baada ya hayo magani, baada ya Ayubu kumtengenezea madhabahu, akipokea harufu nzuri, Bwana akasema ndani ya moyo wake ya kwamba kuanzia leo sitailaani nchi tena. Ninaomba Mungu leo ya kwamba Bwana anaweza ongea ya kwamba haya mateso yasipatikane juu yako tena, ya kwamba haya matatizo yasiwe juu yako tena. Kwa sababu gani? Amepokea harufu kutoka juu ya madhabahu na ikamridhisha katika jina la Yesu. Kuna magonjwa yanaondoka wakati tumefurahisha Bwana. Kuna kansa zinayeyuka wakati tumefurahisha Bwana. Kuna zinayeyuka wakati tumefurahisha Bwana katika jina la Yesu. Akasema sitailaani tena nchi baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu.
Baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kile kilicho hai kama nilivyofanya.
Sitapiga tena kilicho uhai kama jinsi nilivyofanya. Baada ya hayo imeletwa na nini? Na kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yameletwa na nini? Na kujenga madhabahu. Inamaanisha kutoka juu ya madhabahu kuna sauti imetokea ikakomesha uovu. Kuna sauti imetokea ikakomesha kifo kwa kila yeyote aliye na mwili. Kuna sauti imetokea ikakomesha uasi. Kwa sababu gani? Madhabahu yamejengwa. Wakati wote tunajenga madhabahu, kuna sauti ya Bwana ya kukomesha uovu katika familia zetu. Kuna sauti ya Bwana ya kukomesha uovu katika maisha ya watoto wetu katika jina la Yesu. Na kutoka juu ya madhabahu haya, kwa sababu Roho wa Bwana ako hapa, malaika wako hapa, na neema iko hapa, na miongoni mwa madhabahu ambayo yachagua katika mji huu, hata haya yako miongoni mwao. Ninatangaza kila uovu iliyokuwa juu yako kuanzia leo ifike kikomo katika jina la Yesu. Kila magonjwa yanayokutesa yafike kikomo katika jina la Yesu. Kila mkono wa vita uliokuwa juu yako ufike kikomo leo katika jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia leo kila mabaya na ubaya iondoke kwako katika jina la Yesu, iondoke kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Ikatokea sauti wapi? Juu ya madhabahu ya kwamba kuanzia leo sitaharibu nchi na chochote kilicho na mwili sitakiua kwa gharika. Kwa sababu gani? Kuna mwanaume amejitokeza akajenga madhabahu. That is why umeokoka miongoni mwa hizo familia, ili wewe uyainue madhabahu ya Bwana na madhabahu ya Bwana yameze madhabahu yenu ya kifamilia, ili wewe uweze kutoka ndani katika jina la Yesu. Na leo kuna vitu lazima zistopishwe katika jina la Yesu. Nasema kuna vitu lazima zikomeshwe katika jina la Yesu. Nani aseme amina? So kwa sababu naona muda ni kidogo, niruhusu niongee hili jambo tu, alafu niweze kukupeleka kiwango kingine. Oh, lokoshakatayenama manderibo sandariama. Niruhusu tu nisome hili andiko liko katika Genesis 13 verse 3 na 4. Genesis 13 verse 3 na 4. Genesis 13 verse 3 na 4. Kuna uovu lazima ukomeshwe wakati madhabahu yamejengwa. Genesis 13 verse 3 na 4. Nani amefika?
Nasema hivi, akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palikuwepo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai.
Yes. Aha.
Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo.
Yes. Aha. Ngoja kwanza Mwokozi. Neno la Mungu linasema huyu Ibrahimu akasafiri hadi huko Betheli, pale kwenye palikuwa madhabahu yake ya kwanza. Inamaanisha katika kusafiri kwake alikuwa anatafuta mahali pa kuliitia jina la Bwana. Akaona ya kwamba si kila mahali anaweza liitia jina la Bwana. Akaona tu ni pa Betheli, mahali Alijenga madhabahu. Why alijenga madhabahu Betheli? Ni kwa sababu ndipo mahali Mungu alizungumza naye akimwambia ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa na watoto wako watakuwa kama mchanga wa baharini na watakuwa kama nyota za angani. Aliponenewa na Bwana akainua madhabahu hapo. Sasa imefika kiwango anataka kuliitia jina la Bwana, akasema siwezi nitia jina la Bwana chini ya mti, ni lazima niende nitafute mahali nilijenga nini madhabahu. That is why nataka niwaambie issue ya madhabahu siyo issue ya kusema ya kwamba kwa sababu hili kanisa liko karibu na sisi nitaingia hapo. Sio hiyo. Eti kwa sababu kanisa hili wamejenga ghorofa nitaingia hapo. Sio hiyo. Madhabahu inawekwa mahali Mungu alipachagua, na kama Mungu alipachagua, hapo ndipo jina lake litaitiwa. Bwana Yesu asifiwe. That is why wakati Suleiman alimaliza kujenga ile nyumba, neno la Mungu linasema wakaiombea na kuitakasa, na Mungu akasema na macho yangu yatafumbuka sasa na kuangalia mahali hapa. Anasema na sauti yangu itakuwa hapa na mkono wangu utakuwa hapa, na kila ombi mtakaloliomba hapa nitasikia na nitafanyaje? Na nitalijibu. Inamaanisha nini? That is why wengi wanaweza toka mbali na wakakuja. Issue sio umbali wala ukaribu. Issue ni maelekezo. Bwana anakuelekeza wapi? Tunaliitia jina la Bwana mahali Mungu anatuelekeza. Ndio maana Ibrahimu alikuwa na uwezo wa kumtoa Isaka popote, sababu milima ilikuwepo tu, lakini Mungu anamwambia enda hadi mahali nitakuonyesha. Na mimi Mbarikiwa, sijakuja kuweka kanisa hapa kwa sababu niliona maeneo haya hayana kanisa. Hapana, ni Mungu alinielekeza ya kwamba madhabahu yake ni yaweke hapa, na kama yamewekwa hapa, hapa ndipo wako, macho yake yako hapa, mikono yake iko hapa, na miguu yake iko hapa, na sauti yake iko hapa. Inamaanisha nini? Wakati tunaliitia jina la Bwana mahali hapa, ni lazima tujibiwe katika jina la Yesu. Na mchana wa leo Bwana yajibu maombi yako katika jina la Yesu. Bwana yajibu maombi yako. Bwana ayajibu maombi yako. Bwana ajibu maombi yako katika jina la Yesu. Sasa nataka nikupitishe sasa kwa kile ambacho nilikuwa nataka kusema. Hii yote ilikuwa utangulizi, but nataka nikupitishe kwa kile ambacho nilikuwa nataka kusema. Katika nguvu ya madhabahu nataka niongee mambo mawili, basi dakika 15 nimebaki. Nguvu za madhabahu. Number one, madhabahu inayo nguvu ya kufuta uovu na waovu. Sasa Eliza sema amen. Madhabahu ina nguvu ya kufuta uovu na waovu. Hiyo uisikie. Madhabahu mama ina nguvu ya kufuta uovu na waovu. Madhabahu ina nguvu ya kufuta uovu na waovu. Tuiangalie katika Exodus 17 14 to 16. Exodus 17 14 to 16. Madhabahu ina nguvu ya kufuta uovu na waovu. Wakati wote unaona ya kwamba uovu haikomi kwako, waovu hawakomi kwako, elewa shida sio kwamba waovu wamekuwa na nguvu juu yako, ni kwa sababu hakuna daraja ya kukuunganisha na Mungu, na daraja hii ni madhabahu yako, ni madhabahu yako. Hakuna madhabahu ambayo utakimbilia wakati una shida ikubebe. Madhabahu yoyote itakayekubeba ni yale madhabahu ambaye unajenga, ni yale madhabahu ambaye unatengeneza, ni yale madhabahu ambaye unalinda, ni yale madhabahu ambaye unatumika juu yake. Haya ndio madhabahu yatakubeba. Lakini kama unatumia madhabahu kutatua shida yako, kuna wakati utakuja yasiongee, kuna wakati utakuja yasiriati. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Exodus 17 14 na 16, soma.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe kumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua.
Bwana akamwambia Musa, aha, Andika habari hii katika vitabu iwe kumbusho na uihubiri katika masikio ya nani? Ya Yoshua. Yoshua hapa alikuwa hajachaguliwa awe kuhani wa kuwaongoza watumishi wa Mungu wa Israeli. Alikuwa bado ni msaidizi wa nani? Wa Musa. Lakini Mungu anamwambia andika habari hii katika vitabu na uihubiri katika masikio ya nani? Ya Yoshua. Habari gani?
Ya kuwa
Ya kuwa
nitaufuata ukumbusho wa Amaleki kabisa.
Nitaufuta ukumbusho, si kuufuata. Anasema ya kwamba nitaufuta ukumbusho wa Waamaleki. Waya nafuta ukumbusho wao. Hawa Waamaleki ni watu ambao walipigana na Waisraeli, na vita ambazo walipigana zilikuwa tofauti. Kwa sababu gani? Waamaleki walikuwa tofauti na Wamisri. Wamisri walichukua mateka Israeli, wakaitoa kwa nchi yao, wakaenda kuwatawala kwa nchi yao, lakini Waamaleki watawala wa Israeli wakawatawala kwa nchi yao. Ni kama sai Muganda anatawala Kenya ndani ya Kenya. So unaona ya kwamba hiyo ni mbaya sana. Ndiyo kitu Waamaleki walifanya. Na waliwatawalaje? Waliwatawala kwa njia hii. Wakati wote Waisraeli wanapanda, kabla hawajavuna, Waamaleki wanashuka, wanavuna ngano zote na wanaenda. Waisraeli kurudi, wanapata chakula chote imechukuliwa. So wanakuwa na njaa. Haya ndiyo mateso waliokuwa nayo. Na nyinyi mnajua katika area zetu kama Wabukusu, tukilima na tukose mazao, elewa mwaka huo watoto watakuwa na shida shule, nyumba zitakuwa na shida, ndoa zitakuwa na shida, hata mahitaji ya nyumba hayawezi yakashughulikiwa. Sasa na wao walikuwa katika mateso kama hayo, watoto wanateswa, ndoa zinateswa, maisha yao yanateswa, kwa sababu jambo hili lilifanyika kila mwaka, si kwa mwaka mmoja. Sasa Mungu amefika mahali anamwambia Musa, mwambie Joshua ya kwamba nitafutilia mbali Waamaleki wote, kwa sababu wanatesa watumishi wangu katika jina la Yesu. Nataka nikwambie leo, Bwana na uwezo ya kufuta kila roho ya Waamaleki ambaye imetawala maisha yako, ambaye imetawala kazi yako, ambaye imetawala ndoa yako, ifutiliwe mbali leo katika jina la Yesu. Wengine mnafanya kazi lakini hamuvuni, hamupati matokeo. Wengine mnajenga hamupati matokeo. Bwana awafutilie mbali wale wanayepinga baraka yako, mazao yako na faida yako katika jina la Yesu. Leo hii kuna watu ambao hatulimi lakini tunafanya kazi, lakini unapata mwisho wa mwezi hakuna chochote umepata. Unapata mwanafunzi sasa hivi tunaenda kukalia mitihani na tutawaombea wasiende. Wanaenda kukalia mitihani, mtoto amesoma na matokeo yamekuwa tu mazuri mazuri ya darasani, lakini mtihani ikikuja anakwambia hivyo, anaona giza tu, na kwa hiyo anapata vitu zingine ambazo hazieleweki. Leo tutawaombea kila Waamaleki wanayefanya kazi hiyo, wataachia maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Wataachia akili za watoto wako kwa jina la Yesu. Hawataona giza darasani, wataiona nuru ya Bwana katika jina la Yesu. Hawatagonjeka kwa mitihani. Tunatangaza uzima wa Bwana katika maisha yao katika jina la Yesu. Watoto wako wafanikiwe, watoto wako wafaulu. Kila mbinu yoyote ya ibilisi ya kufanya watoto washinde mitihani tunaikataa na kuikatilia mbali katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Soma, malizia hiyo andiko hadi 16.
Usiwe tena chini ya mbingu.
Aha.
Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi.
Aha.
Akasema, Bwana ameapa kwamba atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Yes. Bwana ameapa Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ya kwamba madhabahuni Francis ndipo tunapata sauti ya kukomesha uovu na waovu katika jina la Yesu. That is why nikiwa hapa natangaza kila uovu ambayo imefanyika kwa maisha yako ikome leo katika jina la Yesu. Nasema ikome leo katika jina la Yesu. Kila uovu ambayo imefanyika kwa maisha yako tunaikomesha leo katika jina la Yesu. Hiyo uovu ikome katika jina la Yesu. Na kila waovu ambao wanapigana vita na wewe tunatangaza kwa jina la Yesu, tunawakomesha katika jina la Yesu. Nani aseme amen?
Lakini namba 2, nguvu ya madhabahu. Madhabahuni ndipo mahali tunapokea hekima ya Mungu. Madhabahuni ndipo mahali tunapokea hekima ya Mungu, ni madhabahuni. Kuna hekima ya binadamu na kuna hekima ya Mungu. Tunaipokea hekima ya Mungu madhabahuni. Kuna mradi ambao unahitaji hekima ya Mungu. Kuna matatizo yanahitaji hekima ya Mungu. Kuna changamoto zinahitaji hekima ya Mungu. Kuna maswali kuyajibu inahitaji hekima ya Mungu. Sasa hekima ya Mungu tunaipokea wapi? Madhabahuni. Angalia Ephesians 3:10, Waefeso 3:10, nitalisoma hili. Waefeso 3:10 anasema ili sasa kwa njia ya kanisa, sema njia ya kanisa, sio njia ya mababu. Anasema ili kwamba kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Amen. Hekima ya namna nyingi kwa njia ya kanisa. Kuna hekima tunaipata kwa njia ya kanisa, kwa njia ya kulishika neno la Bwana, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kuhudhuria ibada. Usikuje Grace Church ili wakuandike kwa majina ya vitabu za kanisa, haikusaidii. Sajili majina yako kwa majina ya kitabu ya uzima. Hapo tu ndipo inatoka hekima ya namna nyingi ya kusaidia maisha yako katika jina la Yesu. Na ninaomba Bwana, kila changamoto unayoipitia ambayo inahitaji hekima, Bwana akupe hekima yake ya kutatua changamoto yako. Bwana akupe hekima yake ya kujenga ndoa yako. Bwana akupe hekima yake ya kukusaidia kuwalea watoto wako na kuwatunza watu wa familia yako katika jina la Yesu. Kuna mambo yanahitaji hekima. Kuna wazee wakiongea unasikia wanaongea ujinga na upuuzi. Kwa sababu gani? Hawana hekima ndani yao. Naomba Bwana akupe hekima kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, hekima ni uwezo wa Mungu unakusaidia kutatua mambo. Ni uwezo wa Mungu unakusaidia kukabiliana na hali. So hekima haitokani na umri. Kuna hekima ya experience, kuna hekima ya umri, lakini kuna hekima inatoka kwa Mungu. Angalia mfano wa Sulemani. Wakati wa wale makahaba wawili wanakuja wanamletea kesi, mmoja anasema tulizaa kwa siku moja sote wawili, na mmoja akalalia mtoto wake akafa, na akabadilisha, akachukua wa jirani aliye hai na akawekea jirani wake ambaye amekufa. Sasa wote wamekuja mbele ya mfalme, kila mtu anasema mtoto aliye hai ni wake. Angalia sasa, wakati wanazaa Sulemani hakukuwa, wakati wanabeba mimba Sulemani hakukuwa. Hata daktari aliyewazalisha inawezekana hajui wanani ndio wanani, sababu walizaa kwa siku moja. Lakini neno la Bwana linasema wale wazee waliotawala na baba yake wakatazama hiyo kesi wakaogopa, lakini hekima ya Bwana ikashuka katika maisha ya Sulemani, akaitisha panga, akasema acha mtoto huyu tumkate vipande viwili, na kila mama abebe kipande chake. Yule mama ambaye mtoto wake alifariki akainua mkono akasema, mfalme, hiyo ndiyo haki, ifanye kila mtu abebe kipande. Na mfalme kwa hekima ya Bwana akajua ya kwamba huyu mama huyu si mtoto wake, lakini yule ambaye ni mtoto wake akamwambia mfalme, haina haja ya kumuua, mupeane kwa huyu mama, nitamwangalia akiwa kwa mikono yake. Hii ilikuwa hekima ya Bwana. Na Mungu akupe hekima yake kwa jina la Yesu. Mungu akupe hekima yake kwa jina la Yesu. Hekima ya Mungu, Francis, inakwambia kuna mahali pa kuongea na mahali pa kunyamaza. Hekima ya Mungu ikiwa juu yako, kuna mahali unanyamaza na kuna mahali unaongea, kuna mahali una react na kuna mahali unajizuia, kwa sababu kuna hekima ya Mungu inakuongoza. Lakini wewe unaongea kila kitu, unaongea mahali popote.
Sio mahali popote pa kuongea. Kuna mambo ya kuongea na kuna mambo ya kunyamazia. Kuna mahali pa kujifunua na kuna mahali pa kujifunika. Hii inatendeka kwa walio na hekima ya Mungu katika maisha yao. Kuna vikundi za kuingia na kuna vikundi za kujitenga kwa sababu ya hekima ya Bwana iliyo juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Natangaza hekima ya Bwana iwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana kupe hekima, Bwana kujaze hekima, Bwana kujaze hekima. Nasema Bwana kujaze hekima. Kuna watu ambao mmejaa hasira na baadaye mnajikama eti, "Oh pastor, mimi hivyo ndivyo jinsi nakuanga." Sikia nikwambie, Bwana kupe hekima yake. Bwana kupe hekima yake. Sio kila kitu ya kureact. Vitu zingine unazinyamazia na baadaye unatafakari juu yake. Juzi nilikuwa naona kakitu, sema haleluya. Wise man, sema amen. Kwa mtandao walituonyesha hii kitu ya kwamba mama alikuwa amefuga ile dogi ya kizungu, si mnaielewa? Kuna dogi za kizungu zinabembeleza watoto, zinanywesha watoto maziwa, zinalalisha watoto, zinacheza na watoto. Naomba Mungu azifikishe pia huku Kenya. Sasa mama akawa na dogi kama hiyo, na akawa na mtoto wake mchanga wa miezi kama 5, 6. Na baadaye mama akaenda supa, akaachia ule mtoto dogi wakicheza. Mama karashi supa. Dogi akiwa pale, nyoka mkubwa akatokea akitaka aume yule mtoto. Wakati nyoka mkubwa alitokea, ule dogi akaanza kupambana na nyoka na akamuua. Sasa ile kumuua, akawa amejipaka damu mwili mzima, na mtoto akalala na dogi akamfunika. Sasa dogi akaenda kwa mlango ya nyumba akikaa, akingoja nani? Mdozi. Wakati mdozi anakuja, anafungua mlango wa gari kuangalia, dogi imejaa damu. Mama, kitu kiliingia, dogi amekula mtoto wangu. Akachukua kijiti, akagonga dogi kwa kichwa, pa! Na dogi akafanyaje? Akakufa. Wakati mama aliingia kwa rumu mahali ameacha mtoto, anapata mtoto amelala. Kando anaona nyoka amekufa. Mama karudi kujilaumu. Ndiye akaelewa ya kwamba ile damu kwa dogi ni kwa sababu aliua nyoka ili isiume mtoto. Na leo hii tayari amemuua dogi. Atamshukuru aje? Atafanya nini kwa dogi? Na tayari amekufa. Salimia jirani yako, mwambie Mungu akupe hekima. Wengine tunaua watu ambao ni msaada wetu kwa sababu ya hasira na kuchemuka na mambo mengi ambayo tumeyabeba, lakini nakuombea Bwana kupe hekima katika jina la Yesu. Bwana kujaze hekima katika jina la Yesu. Bwana kupe hekima. Sasa imagine kama huyu mama angerudisha presha chini, aseme acha niingie niangalie kwanza, angepata ya kwamba kumbe dogi hakukula mtoto, ameua nyoka. Angefanyaje kwa dogi? Angemshukuru, angemtunza miaka na kumtendea mema, sababu dogi amesacrifice maisha yake kwa ajili ya mtoto wake, lakini mshahara amemuua. Kuna watu ambao wamesacrifice maisha yao kwa ajili yako, lakini mshahara unawapea ni kuwatangaza jinsi ni wabaya. Hata uzuri wao hauwezi ukauongea, wema wao hauwezi ukauongea. My dear, Mungu akujaze hekima, Mungu akujaze hekima. Kuna ya kunena na kuna ya kunyamazia, kuna cha kufunua na kuna cha kufunika. Wamama, mmekuwa hamuna hekima, mnaongea mpaka mambo ya bedroom. Wapendwa, bedroom ni ya wawili, si ya marafiki. Acha nitoke hapo, naona mnaniangalia. So madhabahuni tunapata hekima ya Bwana. Nani aseme amen? Madhabahuni tunapata hekima ya nini? Ya Bwana. Lakini angalia sasa, huku juu anasema ya kwamba nitawafutilia mbali wa nani? Waamaleki wote nitawafutilia mbali. Tumalize hili somo katika hii Judges 6:11. Judges 6:11. Tutasoma Judges 6:11, tutulie kidogo, alafu tusome Judges 6:12 na 13. Tutulie kidogo, alafu tusome 25 to 26. Ni 6 tu Judges. Ni mistari tu. Tutasoma mstari wa 11, Judges 6.
Alafu tusome wa 12 na 13, alafu tusome 25 na 26. Ni hiyo hiyo tu Judges. Sasa msomaji, anza kazi. Tunamalizia hapo.
Judges 6:11 inasema,
Yes.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulikuwa katika Ofra, ulikuwa mahali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Ngoja kwanza wachie hapo. Neno la Mungu linasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanaye Gideon. Malaika kakaa ale akamupata Gideon anapepeta ngano katika shinikizo. Shinikizo ni kama handaki. Waya anapepeta ngano ndani ya handaki ni kwa sababu Wamidian wanapigana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Wamidian wanapigana na nani? Naye. That is why anapepeta ngano wapi? Kwa mahandaki. Walivuna wakaficha kabla Wamidian waingie. So akaamua kujifungia hapo apepete hii ngano. Wale wa Midian ni kina nani? Ni wale ambaye Mungu ameambia Musa ya kwamba ambia Joshua ya kwamba hawa nitawafutilia mbali. Sasa angalia, wakati wa Musa wamepigana na Waisraeli, wakati wa Joshua wanapigana na nani? Na Waisraeli. Na niseme katika maisha yako kuna shida ambayo ilipigana na baba yako ikamshinda, na leo hii inarudi kupigana na wewe. But nataka nikutangazie leo, haitakushinda wewe. Hiyo shida unaishinda katika jina la Yesu, kwa sababu kwa watoto wako haitavuka katika jina la Yesu. Imepigana, hawa Midian wamepigana na Musa, wamemaliza Musa, wanapigana na Yoshua. Sasa wamemaliza Yoshua, wanarudi kwa Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa ambaye inaweza ua mama na ikataka kukuua wewe. Kuna shida inaweza kamata mama na ikakamata dada yako na imekuvamia wewe. Ni wakati wa kuikondolea macho na tuiambie ya kwamba kwangu hautavuka katika jina la Yesu. Kwangu hautavuka katika jina la Yesu. Sasa angalia, wale wa Midian wanakimbiza mpaka Gideon. So anafanya vitu kwa kujificha, ako nyuma ya handaki. Kuna watu ili ukule chips lazima ujifiche. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ili ukule kakuku lazima ujifiche, sababu wa Midian wanakukondolea macho. Naomba Mungu leo abadilishe mioyo yao kwa jina la Yesu, abadilishe mioyo yao katika jina la Yesu. Kuna watu ili uvae katenge kazuri lazima utoke mtaa huu uingie mtaa mwingine, kwa sababu Wamidian wanakuangalia. So ukishatoka matanga unakaweka tena kwa bagi, katatoka tena ukisikia matanga ya Kisii, ishindwe katika jina la Yesu. Hayo matatizo lazima tuya overcome katika jina la Yesu. So tuendelee verse 12 to 13.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe,
Bwana yu pamoja nawe, E shujaa.
ee shujaa.
Sasa angalia, Gideon ni shujaa, lakini wa Midian wamemkalia. Wakati tunasema roho ya Kimidian ni roho ya mateso, ni roho ya hasara, ni roho ambayo hairuhusu utunze chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao unapata kuna kapesa, lakini unasema hauwezi nunua baiskeli ya mtoto, eti watamroga. Hiyo ni roho ya Wamidian. So mtoto anatamaniki baiskeli na pesa iko kwa mfuko, kisa na maana hauwezi nunua, atarogwa. Kuna mwingine hata kupanua nyumba tu watoto wawe na chumba chake, unasema eti wataniroga. So inabidi mujipigie sebuleni wewe na watoto. So sijui ikifika ile masaa unafanyaga aje, ati Mungu akukomboe leo. Nasema Mungu akukomboe leo. Hiyo ni roho ya Wamidiani. So ni roho ya mateso, ni roho ya makandamizo, ni roho ya mnyanyaso, ni roho ambayo inakupitisha magumu, roho ya Wamidiani. So Bwana malaika akakuja akamwambia, e Shujaa wa vita. Nataka nikwambie leo, hata kama unateswa, kuna uwezo ndani yako. Hata kama unakandamizwa, kuna greatness in you ambaye Bwana aliiweka mwenyewe ndani yako. Kuna mwingine hawezi salimia kijana kama huyu msichana, sababu mzee wake macho yatakukodolea ni kama nakumeza. So unajiuliza, hii salamu ina nini? Salamu tu. Na wakikuhug je? Bwana Yesu asifiwe. Sikia niwaambie, ukiona mwanaume ana react hivyo, na kama wewe ni mwanaume na una react hivyo, elewa kuna mambo matatu hauna. Jambo namba 1, hauna imani kwa mke wako. Unanisikia? Hauna imani kwa mke wako. Jambo namba 2, haujiamini wewe mwenyewe. Jiamini kwamba mimi ni ndume, mahali nimekanyaga hakuna kandume kingine kanaweza. Namba 2, amini mke wako ya kwamba huyu amebobea, huyu ni mtu mzima, hawezi fanya vitu za upuuzi. Lakini jambo la tatu ambao hauna, na wewe una tabia kama hiyo. Unanisikia? Msidanganye eti ni wivu, ni tabia kama hiyo. Wivu ya salamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano sasa hivi mimi ni mchungaji. Angalia kanisa hili, wanaume ni wangapi hapo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Wanaume 11. Unaona wamama mko ngapi? Sasa simu nyingi zitapigwa si za wanaume, ni za kina kike. Sasa kama mama anaweza nisikilia wivu, ananiondoa kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ananiondoa kwa kazi. Lakini huyu mama atakaa na pressure. Sababu hata kama ukisema Masa akipiga na uongee, bado Eliza atapiga na utaongea. Bifuraha atapiga, utaongea. So kuanzia Januari mpaka Desemba kiroho chako kimefura tu. Kiko tu hivi. Sababu sitaacha kuwahudumia kwa ajili yako. Inamaanisha wewe utafura. Ndio wakati unasikia tu kansa iko pande hii, pressure iko pande hii. Salimia jirani yako mwambie sio kila magonjwa ni magonjwa. Mengine mnajiletea. Jiamini. Mimi namwambiaga my wife ya kwamba mwenye naweza kukuchezea, naweza ua mimi mwenyewe, nizike mwenyewe na nijipeleke polisi. Usiniulize nitafanyaje, mimi najua. So mambo ya kuangalia ni nani amempigia, ni nani amemsalimia. Wapo mimi hiyo shughuli siko. Akitaka kuhug, unajua Jerry Chache Town alikuwa na hug Eric. Eric ndio mwenye anauza viatu hapo Lions. Watu washirika wakaniletea mashtaka. Wakaniambia eti pastor, uwe very careful. Nikamwambia aje? Eti unajua ule kijana mwenye anauza viatu anahagigi mke wako, imagine, na wana kesi yangu. Sasa Francis sio kiambiwa hivyo. Then unaenda ukiwa umekunja longi na umekunja shati. Unajua hapa lazima kieleweke. Nilicheka huyu mtu nikacheka. Na nilipomaliza kucheka nikamwambia sisi kwetu tunasalimiananga hivi. Hatuna shida na hiyo. Lakini pia kulingana na agano la huyu madam alinifanyia, sioni kitu hii naweza pitia wapi. Kulingana na imani niko naye kwake, sioni kitu hii naweza pitia wapi. Lakini swali ni, na mimi nikijiangalia kwa kioo, wao wanajua hakuna mwanaume mzuri kama mimi. Francis hayupo. Kwa hii Kenya hakuna. Hata ng'ambo hayupo. Mwanaume mzuri kama mimi wapi? Huyu dada aliangukia. Sikudangani, aliangukia. Atapata wapi mwanaume handsome? Sema handsome. Like me. Where? Which country? Nani huyo? Hata sobi hafuati. Mwanaume handsome, mrembo, mubrown, like me. Hayuko, hayuko. Sasa wale ambao wana behave hivyo hawajiamini. Wakitembea wanaona wanatembeanga hivi. Mimi wananiambia kwamba niko na meno 38, ni 48. Na nawaambianga hapo sasa, nani mwenye nitapata wa 48 kama si mimi? Katoto kangu kananiambia eti daddy, ukitembea unakatakata nyasi za barabara. Sasa namwambia nani mwingine atazikata kama si mimi? Na huyu mwanaume aliona nikikata nyasi akasema hapo. Sasa mwenye anatembea hivi hawezi. Sema haleluya. Salimia jirani yako mwambie usijidharau. Umetosha ndio.
Maana aliacha wengine akakuja kwako. Acha presha. Angekuwa anataka wale angeenda, lakini kama aliwaacha akakuja kwako, wakihagiana wamnunulie nini chenye najua hawezi akaenda. Mhubiri mwingine akaniambia ya kwamba jifunze kufanyia kitu mke wako ambaye hata wengine wakifanya anaiona kuwa useless. Sasa nikuulize swali, na huyu mtu ako wapi? Huyu ako wapi huyu? Rogers uko wapi? Ameenda. Uko hapo? Basi hebu simama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi niulize swali. Mke wa Rogers amekula chips sawa sawa, na akakula na zile vitu za juu kamguu kakuku, na akapewa ile soda kubwa, mguu ya kuku na chips na soda kubwa, na akakula kakandika hadi akabakisha, wakamfungia kaenda naye. Hebu ni akipatana na wise man. Sasa hii nasikia eti kuna vibaba zinakuanga na pesa ya kuharibu, sababu walishajenga wakasomesha watoto. Sasa amepatana na wise man akiwa amepewa pension. Swali, ule dada atadanganywa na nini? Wewe akisema chips, anamwambia ndio hii, hata nyingine bado ingali wapi? Akisema soda, anasema "Ha, nikipumua napumua koo." So ni nini nyingine atamdanganya nayo? So feed your wife, feed your husband, asili ya kwamba akiangalia ni kama umbwa ikiangalia picha, haipatani picha, inaangalia picha lakini haipati. Lakini sasa mnawakaa mnawaacha wanakaa na njaa. Mama anakuwa na hamu ya tamaa ya chipsi miezi 3, akipatana na kajamaa kamwambie tu kawa kupe ya 50, sikudanganyi, anapea 50 na anaenda na yeye mzima mzima, sababu kwa miezi 3 ameitamani. Mama anakaa na tamani mguu ya kuku miezi 6. Mimi Rogers anajua tukichinja kuku nawaambia kula yote mumalize, sababu kuna kitu napenda kuambia watoto wangu. Nikisikia umeolewa kwa ajili ya chips, yaani kile ambacho utaona ni kitu ingine hujawahi ona. Eti umeolewa kwa sababu ya mguu ya kuku, wakupe mguu ya kuku ukule na supu unywe na mabawa ule, ili ya kwamba hamu iishi. Sasa mwanaume akiongea mambo ya kuku anamwambia "Ah, nilikula hiyo jana, ungesema kitu ingine," na hana haraka. Lakini wewe ukisikia ametaja kuku, yeye unasema wacha tu hiyo story, na anakuhadisia ile movie ya nani jinsi walikula kuku, unaambia acha hiyo story, kana kwamba inakunukia na ni story. Salimia jirani yako, mwambie wachana na hiyo. Rogers, pea mtu wako akule. Nje hakuna kitu atadanganywa nacho. Lakini sasa mnawanyima hizi vitu mnatafuta ni za kina nani? Na wamama, hii mambo muachane, tunapakua nyama sita kwa sahani yako kwa mzee mbili. Mimi nitabadilisha, unless uweke sumu. Nitabadilisha. Salimia jirani yako mwambie sema amina. Mwambie tena sema amina. Unajua mimi sijui wewe, kwangu sahani ya baba inajulikana na kikombe cha dadi kinajulikana na kiketi ya dadi inajulikana na kijiko ya dadi inajulikana. So inamaanisha ya dadi ijazwe kwanza, ndio ya watoto na mama ifuate. Si ndio tupate nguvu tuende kutafuta. Hey, salimia jirani yako mwambie fanya hivyo. Lakini sasa mzee anakuja na viatu naanza kumkemea, eti miguu yako inanuka, eti miguu yako inanuka, eti tolea viatu huko nje, imenuka kwa ajili yako. Tangu asubuhi hajatoa kiatu kwa ajili yako. Sababu angetoa kiatu angekaa chini na ungekula nini? Ile nyumba itajengwaje? Ile shamba litanunuliwa na nini? Na baadaye kingine eti nyumba yangu nimeboa. Swali ni umeimobia nani? Bwana Yesu asifiwe. Nyumba umeimobia nani? Mimi si mgeni, mimi ni mwenye nyumba. So naweza ingia na viatu mpaka sebuleni. Sababu nyumba ni yangu. Lakini ndio viatu inanuka, eti tolea huko nje, tolea huko nje. Sikia, kama huwezi accommodate harufu ya miguu yangu, hawezi accommodate harufu ya mali yangu. Narudia, Mungu akubariki sana. Wapigie makofi watoto wazuri. Ndio wamesikia kuliko wewe. Kama huwezi beba harufu ya miguu yangu, hauwezi beba heshima ya utajiri wangu. Hauwezi. So ni lazima ubebe harufu ya miguu yangu, ndiyo ubebe harufu ya mali zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unaielewa mimi kupita. Hey, tumefika wapi?
Mama na wazee muokoke. Muokoke. Hii mambo ya kusema eti enda town tutapatana, wachana. Weka mama kwa gari kama unayo, muweke kwa baiskeli kama unayo, pandisha kwa pikipiki kama uko nayo. Sikia hebu niangalie nikwambie. Niangalie nikwambie. Hakuna raha kwa mfano upate ya kwamba nitumie somo. Somo na wife simama. Ni nyinyi ndio tungali na hamu na nyinyi. Simama na wako sumati sana. Unaona jinsi wanasimama. Ah, wapige kwanza makofi. Hey! Ah, hii nayo ni smart sana. Sikia somo nikwambie. Kwa muda ambayo kuna nafasi ambayo huko kazini, hakuna kitu kinaweza pia raha iwapate kama umweke kwa ile gari yako na umupeleke mpaka kazini, na baadaye ashuke, na baadaye akuhai na akupeka kisi kamoja, akwambia kwamba uwe na siku njema. Sikia nikwambie, hiyo kitu inapiga shoke na wafanyakazi na mdosi mwenyewe. Sababu akiangalia mdosi eti akupige vita, ataingilia wapi? Sababu hiyo kitu umefanya siku mzima wataitafakari, wataifikiria. Alafu yule dada naye umemheshimisha katikati ya watu. Lakini wewe kisa na maana ndio 50 chukua boda na wewe unaenda kulala. Hii 50 iweke mafuta, weka yeye kwa pikipiki. Carry your. Amesikia, mpigie makofi mazuri kwa jina la Yesu. Inakuwa jambo mzuri by the way. Inakuwa jambo mzuri. Angalia saa hii prayer warrior, eti umeenda soko, wamama ni 20 wanachagua manguo na wewe unakuja. Wao wanachagua vitenge, wewe unachagua nguo. Unajua ukipepeta hivi angalia urudishe chini. Unaangalia, watu unasikia watu wanakuuliza, na hii longi ni ya nani? Unawaambia ni ya mzee wangu. Unaona kila mtu anasema eh, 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 eh. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hawafanyangi. Sasa ukiletea mzee naye iweke akiwa katikati ya wanaume, unaona anajishika kwa mfuko na unasikia mtu anamwambia na hata kitu ikatoa wapi? Nakwambia hii mama ndiye aliniletea. Unaona ni kama wazee wanashikwa na kiwango fulani. Mama ndiye na mimi wangu hata sio alininunulie. Na sijui ni kwa nini nimeenda huko, lakini Mungu awakomboe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akomboe wanandoa na ndoa katika jina la Yesu. Muishi kwa amani, mukae na amani. Mahali kuna amani, kwa mahali Mungu anaamuru baraka. Acha mambo ya kusema eti oh, pesa ni yangu nayo na yake. Pesa yote ni yetu, hakuna yake na yako. Sema haleluya. Tulikuwa tunasoma basi ngapi? 13. Anasoma 13, anasema
Gideon akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Gideon akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi."
mbona mambo haya yote yametupata?
Kuna mtu ambaye anasema hivi ya kwamba basi kama Mungu anasikia maombi, why napitia hayo? Kama Mungu anaona mioyo ya watumishi wake, kwa nini ninapitia hili? Nataka nikupe jibu. Kuna why ilitendeka ndio hawa watu wapitie hayo. Tuendelee.
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Wapi matendo yake ya ajabu?
waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, ndiye Bwana aliyetuleta huku toka Misri?
Aha. Aha.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umepitia ushuhuda kwa wale waliotutangulia katika imani ya kwamba Bwana anaponya na wewe haujapona, ya kwamba Bwana anabariki na wewe haujabarikiwa, ya kwamba Bwana anainua na wewe haujainuliwa. Nataka nikwambie leo, kila ambacho wazee wa imani walituhadithia ni ukweli halisi, lakini ukiona kwako haijatendeka, iko wai imefanya jambo hilo liweze kutokea katika maisha yako. Angalia verse 25 na 26, tunapata jibu why Gideon aliyapitia yale ambaye aliyapitia. Why?
Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia, "Mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili, miaka 7, ukayangushe madhabahu ya Baali."
Yes. Bwana akamwambia. Aha. Yes. Aha. Ukayaangusha madhabahu ya Baali. Hiyo ndiyo suluhu ambaye Mungu anamwambia. Inamaanisha nini? Kupitia yale madhabahu ya Baali ndio yalimfanya Gideon awe wiki badala ya kuwa strong.
Ndio alimfanya Gideon awe dhaifu kuliko kuwa na nguvu. Lakini namba 2, yale madhabahu ya Baali ndio yalichochea nguvu kwa Wamidian ili waweze kuwatawala Waisraeli. Sasa Mungu anamwambia ili nguvu za Wamidian ziweze kufika kikomo, enda uvunje yale madhabahu ya Baali yaliyojengwa kwa baba yako, kwa sababu madhabahu hayo ndio yanawapea nguvu ili wawatawale, ndio yanawapea nguvu ili wawamiliki, ndio yanawapea nguvu ili waweze kuwashambulia na kufanya kila matendo yote ya aibu. Aha.
Ukayangushe madhabahu ya Baali
Ukayangusha madhabahu ya Baali.
nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Ehe.
26.
Yes.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Amen.
Gideoni akabomoa madhabahu ya Baali. Amen.
Sasa unaona Mungu anamwambia Gideon ya kwamba ukabomoe madhabahu ya Baali. Sasa ukiangalia hii context unakuja.